Wahudumu wa afya wa kujitolea CHPs katika eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, wametishia kuandamana iwapo serikali ya kaunti haitawalipa mishahara yao ya miezi 4. Baadhi ya waliozungumza na Shajara ya Redio Jangwani wametaja kuwa hawajapokea mishahara ya mwezi Julai, Agosti, Septemba na sasa Oktoba mwaka huu. Wametaja kwamba hilo limelemaza kazi yao kutokana na kuwa wanahitaji data ili kuwasilisha kazi yao wanayoifanya kila siku.
Tungefaa kuandamana by this week, lakini tulisema wacha sauti yetu isikike kwa wananchi. Ile kazi ambazo tunafanya, kwanza tumeongezewa mzigo ingine ya SHA, ile ingine pia hatujalipwa. Hii ya SHA pia inahitaji data, na una sync hizi vitu ukiwa na data. Usipokuwa na data haiwezi enda. So tunataka serikali tulipe ili tufanye kazi na roho mzuri. Tunaenda kwa kila nyumba, tuna register. Chief anataka by saa 8 report, na hiyo by saa 8 kupeana ripoti, na tunapeana through phone na hatuna data, tunajisacrifice tu kupeana hizo data. Wanatuuliza, kwani mnakosa shilingi 20 ya kutumana data? Sasa mpaka unaingia kwa mfuko yako utoe pesa ununue data utumane ripoti of which hujalipwa na umepoteza wakati wako since morning mpaka saa 6. So sasa kilio yetu ni mbona hatujalipwa kaunti ya Marsabit?
Kwa upande wake, mwakilishi wa huduma za jamii katika kaunti ya Marsabit, Abdi Yusuf, amewataka wahudumu hao wa afya wa kujitolea kuwa na subra, kwani kuchelewa kwa mishahara yao kunatokana na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti kutoka kwa serikali kuu.
Process wa kuendelea, hata the funds have been requested by the accountant. Nimeambia wangoje tu itakuja, kwa sababu nothing is in our hand. Kitu sio kitu unaambia kuja alafu unapeana cash hapa tu. In the system needs approval. We have put send to the treasury, wana approve from there, wana upload to the bank. But bank ya upload.
Aidha, Abdi ameweka wazi kuwa pia kubadilishwa kwa data za wahudumu hao wa afya, haswa nambari za simu na akaunti za benki, kama sababu nyingine inayochelewesha kulipwa kwa wahudumu hao wa kujitolea.
Afadhali hii ya kaunti, ya national kwanza walituambia mpaka tutengeneze hard copies, forwarding letter iandikwe, governor assign tena hiyo majina itume ndio watalipwa. Wale walipoteza pesa na around 151. So unaona hiyo matatizo, anakuambia hiyo namba yangu ile nilikuwa natumia zamani imepotea, sasa niko na namba ingine, badala ku replace. Mpaka hata jana kuna list natumia hawa watu ati wanabadilisha namba nini, mpaka hii lipwe tena baadaye ndio sasa kuweka kwa list. There's a lot of problem bana. Wakuwe na the one number throughout, wakuwe na permanent bank number, bank account, sio wanahama kwa banki. Mtu anakuambia nilikuwa Equity nimehamia KCB. That's even what delayed the payment.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.